Tukisalia ukanda wa pwani ni kwamba wakulima katika wadi ya Mpeketoni, eneobunge la Lamu Magharibi, kaunti ya Lamu, wameelezea ari ya kurejelea kilimo cha mmea wa zingifuri yaani Bixa baada ya kilimo hicho kutatizwa na wafanyabiashara walaghai kwa miaka kadhaa. Tangazo hilo limejiri wakati ambapo halmashauri ya kilimo na chakula inalenga kuhamasisha wakulima kuhusu mbinu za kufufua kilimo cha zingifuri. Mmea huo ni zao la kuleta pesa na hutumiwa kama kiungo kwenye rangi ya mapambo, dawa na bidhaa za vyakula.
Kwa mujibu wa halmashauri ya kilimo na chakula humu nchini, hatua ya kurejelea kilimo cha Bixa inatokana na kuimarika kwa mapato ya zao hilo linalouzwa humu nchini na pia ugenini. Wakulima nao wameridhishwa na hatua ya kufufua sekta hiyo iliyokuwa imeyumbishwa na wafanyabiashara walaghai kwa miaka kadhaa.
Katika sheria mpya ni jina tu linabadilika na kuwa agent. Agent ni kumaanisha yule broker anatambulika kisheria, bora tu afuate maagizo na sheria ambazo serikali imeweka ili aweze kumhudumia yule mkulima kulingana na soko ya kisasa.
Hii sheria ingekuwa imepita leo kuliko jana.
Wakati huo huo, wakulima wamekariri kuhamasisha wenzao kukumbatia kilimo cha zingifuri yaani Bixa, kwani ni cha gharama cha chini na mmea huo unawiri katika mazingira yote.
Kama kuna kilimo kizuri kinaenda vizuri hapa Lamu County ni kilimo ya Bixa, kwa sababu haina gharama na inazaa vizuri sana.
Sheria iwekwe, sheria ya ukweli bila udanganyifu, ikuwe ni haki, na ikiletwa hiyo tutafurahi, watu wote watalima rangi katika Lamu nzima.
Pia mmea huo unaweza kuhimili wadudu waharibifu na magonjwa. Parsai Frederick, Kurunzi Mashinani.